Kwa uketo wa taarifa hiyo, mtazamaji, sijui shujaa wako ni nani siku hii ambapo tumekuwa tukiwasherehekea mashujaa kote nchini na ambapo takriban mashujaa 142 wameweza kutuzwa katika sherehe za mashujaa kule katika uga wa Kwale, sherehe ambazo ziliongozwa naye Rais William Ruto akionekana kumwonyesha kisogo aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua na ambaye kwa sasa amebanduliwa ofisini. Zidi kusema nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii. Kwenye mtandao wa Facebook ni TV47 Kenya, kwenye mtandao wa X utatupata @TV47News na vilevile utanipata binafsi @Kilemi_Andrine. Jumla ya Wakenya 142 wamepewa tuzo za heshima na Rais William Ruto kwenye sherehe za mashujaa katika kaunti ya Kwale. Wakati huo huo, Rais ametambua wanawake wawili ambao wameandikisha historia ya uongozi akiwemo gavana wa kaunti hiyo Fatuma Achani na kamanda wa kikosi cha leo Luteni Kanali Faith Mwagandi. George Maringa na uketo wa taarifa hiyo.
Mwendo wa saa 3 na dakika 25 asubuhi, wanajeshi hawa walipiga hatua moja baada ya nyingine. Kikosi cha wanajeshi hawa kiliongozwa na jeshi la wanamaji, wakifuatwa na jeshi la nchi kavu na kisha jeshi la wanahewa. Na baada ya itifaki za kijeshi kufuatwa, Parade Arsem kutoka jeshi la wanamaji akapokezana majukumu na mkuu wa kikosi hiki kwa mwenzake kutoka jeshi hilo la wanamaji. Ila palikuwa na tofauti. Kwa mara ya kwanza, mkuu wa gwaride hili la heshima alikuwa mwanamke. Huu ukawa mwanzo wa kuandikisha historia, ambapo kwa mara ya kwanza nchini kamanda wa kikosi cha gwaride ya heshima ni afisa mwanamke, jina lake Luteni Kanali Faith Mwagandi. Na amri zake zikafuatwa kikamilifu na kikosi kizima kilichotoa burudani murwa kabisa kwa wananchi waliokuwa wamejaa katika uga wa Kwale na mamilioni waliotazama kwenye runinga. Rais William Ruto kwenye hotuba yake akawa mwepesi wa kumpa kongole.
Kwa mara ya kwanza katika taifa letu, mwanajeshi mama kuongoza sherehe hii, Luteni Kanali Faith Mwagandi. Huyo mama hapo, mpigie makofi jameni. Kudhihirisha tena kwamba mama wanaweza kufanya kazi zote.
Mwanamke wa pili kutambulika kwenye sherehe hizo ni gavana wa kwanza wa kike kaunti ya Kwale, si mwingine bali ni Gavana Fatuma Mohamed Achani.
Nataka nimpongeze pia ama niwapongeze pia viongozi wote wa Kwale hii wakiongozwa na mama Gavana Fatuma Achani. Kama kungekuwa na taswishi yoyote kwamba mama Muislamu anaweza kuwa kiongozi na awe gavana, sasa hiyo taswishi imeondoka kwa sababu Fatuma Achani ni gavana wetu wa hapa Kwale.
Wakenya wengine 142 wamepokea hadhi si haba, sita kati yao wakipewa heshima zao kwa juhudi zao kupigania uhuru wa nchi, wakiongozwa na Bundi Kadhuni Ntare kutoka kaunti ya Tharaka Nithi. Bundi anayejulikana pia kama Jenerali Kibaru anapongezwa kwa mchango wake mkubwa katika harakati za kupigania uhuru. Alikuwa wa pili kwa uongozi wa Jenerali Baimungi aliyekuwa akisimamia eneo la Mlima Kenya. Mashujaa wengine 10 ni wahisani kama Alpha Kennedy Sanya kutoka kaunti ya Siaya. Alpha ametambuliwa kwa kuokoa maisha ya watu wengi kupitia uchangiaji wa damu. Yeye ni mtoaji mkubwa wa damu akiwa ametoa pinti 105 za damu kufikia tarehe 8 Julai mwaka huu wa 2024.
Mwingine ni Dr. DK Abbas aliyetunukiwa kwa uongozi wake wenye maono na ufanisi unaochukua takriban miongo 5 katika kazi ya kibinadamu. Uongozi wake wa kuleta mabadiliko katika shirika la Kenya Red Cross umeianzisha kama shirika linaloongoza katika utayarishaji wa maafa, kukabiliana na kupunguza mateso ya binadamu. Tuzo hizi zimepewa sio tu kwa Wakenya bali pia kwa watu kutoka nchi za nje kama vile Dr. Ruben West ambaye ametunukiwa kwa mchango wake mzuri wa hisani kwa Kenya kwa miaka 5 iliyopita. Kama mhisani na mzungumzaji wa uhamasishaji wa kimataifa, ameathiri sana ustawi wa jamii za Kenya. Mipango ya DK Ruben ni pamoja na kuanzisha programu za elimu kutoka vifaa vya matibabu na kusaidia biashara za ndani ili kukuza ukuaji endelevu. Hao wakiwa baadhi tu ya mashujaa ambao wametambulika nchini. Je, shujaa wako ni nani? George Maringa, TV47, Nairobi.